بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inshallah tuendelea na madarasa haya ya usulul fiqh katika Nadhm al-Waraqat cha Sheikh Al-Imriti rahimahullah ta'ala, leo nafa'ana Allah biulumihi fi ad-darain, na tumefika katika babul khas. Naam. Mwisho tulizungumzia masala ya am na kuonyesha namna ambavyo yani am hufanya kazi na baadhi ya mabahith yani au alfadhi ambazo ni alfadhul umumi. Leo inshallah tutaingia katika alkhas, babul khas, na kuna mabahith ambayo yani khas na am taban ni vinyume. Am tumesema ni kitu kinachoenea, ni kitu kinachoenea, lafdhun ya'ummu akthara min wahidin min ghairi ma hasrin yura, tamam, min ghairi ma hasrin au min ghairi ma hasura yura, tamam. Almuhim, sasa khasi ni kinyume chake. Ukiangalia ile taarifa ya am, basi kinyume chake ndio nini? Ndio khas. Tamam. Na mafungamano yako makubwa kwa sababu aya nyingi kihakika ni am kisha zikafanyiwa nini? Takhsis. Mpaka maulama watuambia takriban kila am imefanywa nini? Takhsis. Kila kitu ambacho ni am kishawahi kufanywa nini? Kufanywa takhsis, isipokuwa vitu kidogo sana. Kullu amin makhsusun, illa vitu kidogo sana. Yani am zote zina takhsisi. Mfano wa am ambayo haijafanywa takhsisi mpaka maulama watuambia ni anna Allaha alimun bikulli shay, ni kwa Mwenyezi Mungu yajua kila kitu. Ibara hii haina takhsisi kwa namna yoyote. Mwenyezi Mungu yuwajua, ni mjuzi wa kila kitu. Hii haina takhsisi. Ama bagiyatul ashya kwa namna moja au nyingine kuna takhsisi. Ibara zozote utakazozitoa kuna takhsisi aina fulani. Ikiwa ni am basi kuna takhsisi ya aina fulani. Wallahu a'lam. Asema Sheikh, babul khas, mlango wa khas. Al khas taban kilugha maulama watuambia ni al-infirad. Al-khas katika lugha ni kitu kuwa kipeke yake, al-infiradi, kitu kuwa pweke, kiwe peke yake, au qat' al-ishtiraki. Al-khas ni nini? Ni kitu kilichokatwa ushirika. Kwa mfano ukisema rajulun karimun, rajul inaingia katika maana ya rajul wanaume wote, sio maana yake mwanaume yote inaswihi kuitwa rajul, lakini ukishasema karim, umepunguza ule ushirikiano. Ilikuwa watu 10 wanaingia chini ya ile maana ya rajul, lakini uliposema karim khalas, umefanya nini? Umepunguza ile ishtiraki, si watu tena 10, labda katika wale 10 watano peke yake ndio karim. Ile inaitwa qat'u al-ishtiraki. Ndio maana ya khas katika nini? Katika lugha ya Kiarabu. Ama kiistilahi ya usuliyin wakwambia huwa lafdhun, al-khas huwa lafdhun dalun ala shakhsin au adadin mahsur. Khas nini? Ni lafdhi ambayo inajulisha mtu mmoja tu, ni lafdhi inayomaanisha mtu mmoja peke yake. Lafdhun yadullu ala shakhs, ni lafdhi inayojulisha mtu mmoja au adadin, au idadi, si mmoja peke yake, au idadi, lakin adadin mahsur, idadi ambayo imefanya nini? Imekatika, yani ina mwisho. Kwa mfano useme 20 rajulan, watu 20. Kwa mfano useme 99 naja, ni 9 na 90, ile inaitwa ni khas, ile inaitwa ni khas. Manake kama tunavyokumbuka tulisema am ni ile ambayo am tuliweka kaidi mbili, ni lafdhun ya ummu kathiran, ni neno inayoashiria vitu vingi ama watu wengi, lakini bila hasrin. Kwa hivyo kuna mambo mawili, kwanza iwe ni watu wengi ama vitu vingi, kisha kusiwe na mpaka, kusiwe na mwisho. Sasa khas ni nini? Ni kinyume chake. Ima iwe ni lafdhi inajulisha mtu mmoja au ni lafdhi inajulisha watu wengi, lakini pamoja na nini? Na hasri, pamoja na mpaka, pamoja na mwisho. Tamam.
Asema al-khas babul afwan. Ama maana takhsis, hii ni khas, khas ni ile lafdhi sio? Ismu fa'il sio? Khas hilo itwaje ni ile lafdhi. Sasa takhsisi nini? Takhsisi huwa gasru al-ami ala ba'dhi afradihi. Qasru al-am ala ba'dhi afradihi ni kupunguza ile am kwa baadhi ya nini? Afradi zake, kwa baadhi ya vile vitu vinavyoingia chini yake. Al-khusus ama at-takhsis, afwan, at-takhsis, kile kitendo cha kufanyia takhsisi ni nini? Ni kupunguza kitu ambacho kilikuwa ni am ukakipunguza ala baadhi afradihi. Mfano ukasema jaa ar-rija ama jaa at-tullabu, wamekuja nani? Wanafunzi. Hapa kuingia wanafunzi wote, sawaan wanafunzi wa elimu ya sheria ama wanafunzi wa elimu za kisayansi ama wanafunzi wa tuseme lugha ama wanafunzi wa falsafa, almuhimu wanafunzi wote at-tullab. Lakini ukaja ukasema jaa at-tullabu fil fiqh ama at-tullab ama jaa tullabul fiqh, wamekuja wanafunzi wa nini? Wa fiqhi. Hapa sasa ama jaa at-tullabul mujtahidin al-mujtahiduna, wamekuja wanafunzi wale ambao wana nini? Wana jitihadi. Hii ni nini? Hii ni takhsis. Hii hapa sasa tumefanya takhsis. Ile ya kwanza ni kuwa ni wanafunzi wote. Sasa tumekuja tukaongezea, tukasema wamekuja wanafunzi lakini wa aina fulani, ima wale walio na jitihadi ama wanafunzi wa aina fulani, wanafunzi wa elimu ya sheria au wanafunzi wa fiqhi wa hakadha. Pale imefanywa nini? Takhsir. Imefanywa takhsis. Ukiona ilikuwa ni am ilipokuwa ni tulab, lakini ulipotia ile qaidi, ulipotia ile sifa, ikawa tumefanya nini? Tumepunguza ile am. Sasa hii ndo maana ya at-takhsis. Asema Sheikh rahimahullah, wal khasu lafdhun la ya'ummu akthara min wahidin au amma ma'a hasrin jara. Asema khas nini? Khas ni lafdhi. Khas ni lafdhi. La ya'ummu akthara, haienei akthara min wahid, haienei zaidi ya mtu mmoja au haienei zaidi ya kitu kimoja. Yani la yashmul, haikusanyi zaidi ya kitu kimoja. Kwa hivyo khas inakusanya tu kitu kimoja. Ama asema au amma, ama inaweza kuwa imeenea, inaweza kuwa imekusanya zaidi ya moja, yani au amma akthara min wahid, lakin ma'a hasrin yura, ma'a hasrin jara, afwan, ma'a hasrin jara, pamoja na hasri, pamoja na mpaka, pamoja na mwisho. Kwa hivyo inaweza kuwa hasri, yani itwaje khasin nini? Ima imekusanya tu mtu mmoja ama imekusanya wengi, lakini pamoja na nini? Huwa kuna kikomo, kuna kipimo, kuna mwisho, kuna mwisho. Asema wama bihi tamyizu imma muttasil kama sayati anifan au munfasil. Asema wama bihi tamyizu, wama bihi at-tamyizu, na ile ambayo hufanyiwa tamyiz, yani takhsis. Hapa tamyiz amependelea takhsis, na ile ambayo hufanyiwa ubainifu, asema imma muttasil, ima iwe ni imekutana, yani imeshikana, kama sayati, kama itakavyokuja, anifan, baada ya muda mchache, au munfasil, ama iwe imefanya nini, imefarikiana, au kuna fasil baina yake na hiyo kitu kingine, ama na ile al-makhsus. Maana ya beiti asema wama bihi tamyizu, yani sasa yeye hapa atazungumzia ile takhsisi hufanywa kwa namna gani. Ile takhsisi hufanywa yani ni aina ngapi za takhsisi, tuseme hivyo, ni aina ngapi za takhsisi, ama hizi alfadhi za khususi ni aina ngapi? Asema wama bihi tamyizu, na ile ambayo hufanyiwa takhsisi, yani takhsisi hufanywa kwa vitu aina mbili. Asema imma muttasil, ima iwe ile takhsisi ni muttasil, tamam, kama sayati anifan, kama itakavyokuja baada ya muda mchache, kama sayati anifan, kama itakavyokuja baada ya muda mchache, au munfasil, ama iwe ni nini, ni munfasil, yani kuna nini, kuna fasli baina ya makhsusi, yani lile neno na nini baina ile am na ile takhsisi. Nini maana ya muttasil na munfasil? Almunfasil huwa alladhi yastagillu binafsihi. Kwa ufupi, almunfasil yani wao watuambia at-takhsis ama al-khas, zile alfadhi za khas imma muttasila ama munfasila. Inaweza kuwa ni muttasil na inaweza kuwa nini, munfasil. Nini maana ya muttasil? Maana ya muttasil ni kuwa haisimami peke yake. Muttasil, lafdhi yoyote ya khas katika huu mlango wa khas, muttasil maana yake ni kuwa haiwezi kusimama peke yake, yani haifahamiki peke yake. Haifahamiki nini peke yake? Mfano useme illa alladhina amanu, ile ni takhsis, ile Ni takhsis. Ukisema innal insana lafi khusri, lafi khusrin illa alladhina amanu, hii illa alladhina amanu ndio takhsis, maana ni istithna, itakuja tutazungumzia. Hiyo ndio takhsis, hiyo ndio imekuja ikakhasisisha al insan, hiyo ndio imekuja ikakhasisisha nini al insan. Al insan ni am, innal insana yani wanadamu wote, lafi khusrin, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao kwamba wamefanya nini? Wameamini. Kwa hivyo hii illa na itakokuja baadaye, hii istithna ni takhsisi. Na takhsisi hii ni muttasil. Kwa sababu gani? La yastaqillu binafsi, haiwezi kusimama peke yake. Angalia, lau mtu ataanza kuzungumza aseme illa alladhina amanu, na wewe hujui ni jumla gani imetangulia, haitofahamika maana yake. Lazima hii ambayo ni muttasil iwe imefungamanishwa ama imekutanishwa na kitu kingine, ndio maana itimie. Lau haitokutanishwa na kitu kingine, maana haifanyi nini? Haitimii. Hii inaitwa at-takhsis al-muttasil. Ama at-takhsis al-munfasil ni ile ambayo yastaqillu binafsihi, au al-mukhassis al-munfasil ni ile ambayo yastaqillu binafsihi, inaweza kusimama peke yake, inaweza kusimama nini peke yake. Na huu mfano wake ni mtu atoe aya aseme la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, semaje ile ama ni hadithi. Kwa mfano Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atoe hadithi autiru ya ahla alqur'ani. Ingawa hii itakuwa ngumu kidogo kutoa mfano, lakini خلاص madamu tushaanza tueleze. Kwa mfano Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aseme autiru ya ahla alqur'ani faman lam yutir falaysa minna. Bwana Mtume atuambia swalini witiri, sawa, swalini witiri enyi watu wa Qur'ani. La, afwan, mfano huu nafikiri itabidi tuwate, manake mfano huu kwa uzuri zaidi hupigwa kule kwenye amri, yani al-amr gadi yakunu linadbi. Naam, na kuna maelezo mutlaq, mambo ya muqayyad na nini. Kwa hivyo hapa afadhali tufanye mfano mwingine. Kwa mfano aya inasema faqtulul mushrikina, faqtulul mushrikina, basi waueni nani? Al-mushrikina. Al-mushrikin ni am, na yafahamika kutoka hapo kuwa tuwaue washirikina wote. Lakini kuna aya nyingine mbali, Mwenyezi Mungu asemaje? La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, Mwenyezi Mungu hawakatazi nyinyi ama hakuwakataza nyinyi. La yanhakum, hawakatazi nyinyi Mwenyezi Mungu, anil ladhina, kutokana na wale ambao, yani kufanya muamala nao, alladhina qatalukum, afwan, alladhina lam yuqatilukum fi din, kutokana na wale ambao hawakuwapiga vita katika dini, wala yukhrijukum min diyarikum, mpaka mwisho wa zile aya. Yani Mwenyezi Mungu hapa atuambiaje? Mwenyezi Mungu hawakatazi kufanya muamala na wale watu ambao hawakuwatoa ama hawakuwapiga vita katika dini yenu. Tufahamu nini hapa? Tufahamu kuwa ile faqtulul mushrikina imekuja kufanywa takhsisi na nini? Na hapa la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi din, wa aqsitu, mpaka mwisho akwambia wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Yani Mwenyezi Mungu atuambia kule ninawaambia muue mushrikina, lakini aya hii nyingine yawafahamisha kuwa si mushirikina wote wauliwe, na hii inaitwa al-mukhassis al-munfasil. Hii inaitwa al-mukhassis al-munfasil. Hii aya ya pili ni mukhassis, imekhasisisha ile am kule ambayo ni mushrikina, imekhasisisha. Na takhsisi hii ni ili neno la pili ni mustaqil, yani linafahamika kivyake aya ya pili. Kwa hiyo ile aya ya pili inakhasisisha ile aya ya kwanza, na hii aya ya pili ni mustaqil, inafahamika kivyake. Kwa hivyo ni mukhassis almunfasil, sawa. Anasema Sheikh, fashartu, na sharti wa taqyidu bilwasfi ittasal. Sasa yataanza kubainisha almuttasil, sawa, atabainisha almuttasil kama yani tulivyotaja. Nafikiri kuna wakati tumetaja zile ahkam tukasema alafu wa nashr almurattab. Ametumia mbinu ya alaf wa nashr almurattab, Ametaja kwanza muttasil na munfasil, kisha sasa akaja akaanza kutoa mifano ya muttasil, kisha atakuja atagusia kidogo tu munfasil. Allahu a'lam. Asema fashartu wa taqyidu bilwasfi ittasal kadhaka alistithna wa ghayruha infasal. Asema basi sharti fa alfasiha sio, yani ukishajua haya yaliyotangulia, fashartu, basi sharti, wa taqyidu, na kutia qaidi, kuweka qaidi, bilwasfi, yani kutia qaidi kwa nini? Kwa kusifu, kwa sifa. Ittasal, hii ni muttasil, ni zile zilofanyia hizi zinaitwa muttasil. Kadhaka alistithna, vile vile alistithna hii ni muttasil. Wa ghayruha infasal, na isokuwa hizi tatu ni munfasil, na isokuwa hizi tatu ni nini? Ni munfasil. Kwa hiyo moja kwa moja wewe kazi yako, sisi kazi yetu kama wanafunzi ni kuhifadhi hizi tatu na kufahamu hizi tatu, kisha nyingine zinakuwa ni nini? Ni munfasil. Ingawa taban baada ya kila kitabu ama kitabu cha juu zaidi kuna maelezo ya juu zaidi, kitabu cha juu zaidi kuna nini? Kuna maelezo ya juu zaidi. Naam, asema Sheikh, fa shartu, Sharti kilugha, maulama watuambia Kiarabu, kilugha ashartu lughatan huwa ta'liqu amrin bi akhara kilahuma fil mustaqbali. Hii ndio taarifu ya sharti. Hii ndio taarifu ya sharti. Lazima turakiz na sisitiza, manake wengi husema ashartu lughatan alalama. La, asharat kwa fathi rai, kwa fathi re, ile re ikiwa maftuhi ndo maana yake ni alama, yani asharat ndio alama. Lakini ashartu maana yake kilugha ni ta'liqu amrin, ni kufungamanisha jambo, ni kutia ta'liqi jambo fulani, ni kualikisha jambo fulani, bi akhar, kwa jambo jingine, kilahuma fil mustaqbal, yote mawili yanakuja katika nini? Katika istiqbali, yanakuja baadaye. Mfano ukisema akija Zaidi nitamkirimu, akija Zaidi nitamkirimu. Kwa hivyo wewe umefungamanisha kumkirimu yeye kwa kuja kwake. Kuja kwake ndo sababu ya kufanya nini? Ya kumkirimu, ndo sharti la kumkirimu. Na hizi zote mbili, kuja kwake na pia kumkirimu, zote zitakuwa fil mustakbal, yani zitakuja baadaye. Hiyo ndo taarifu ya ashart, ndo taarifu ya sharti kihakika. Huwa ta'liqu amrin bi akhara kilahuma fil mustaqbal, taarifu ya sharti katika lugha. Ama kisheria, ama tuseme kiistilahi ya maulama, wakwambia ashartu huwa ma yalzamu min adamihi al-adam wa yalzamu huwa ma yalzamu min adamihi al-adam wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adam lidhatihi wala yalzam min wujudihi wujudun wala adamun lidhatihi. Naam, sharti kiistilahi ya maulama kwambia huwa ma yalzamu min adamihi al-adamu, ni kitu ambacho sharti ni kitu ambacho inalazimu kutokuwepo kwake, kutokuwepo kwa mashuruti. Maana yake ni sharti ikikosekana basi mashuruti hakuna. Sharti ikikosekana moja kwa moja mashuruti hakuna. Lau tutapiga mfano kifikihi, katika masharti ya swala ni kuelekea kibula. Katika masharti ya swala ni kuelekea nini? Kibula. Lau mtu ataswali pasi na kuelekea kibla, tutamwambia hakuna swala. Na lau wewe mwenyewe utaingia msikitini uone mtu ameelekea njia ambayo, jiha ambayo si kibla, kibla kwa mbele, yeye ameelekea nyuma, moja kwa moja utasema nini? Yule haswali. Yule hafanyi nini? Haswali. Kwa sababu gani? Yalzam min adami sharti adami almashrut, yalzam min adami sharti adamu almashrut. Inalazimu ile sharti isipokuwa basi pia mashuruti haipo. Ndio hiyo ma yalzamu, huwa alladhi yalzamu min adamihi aladam. Kisha sema, kisha tuambie maulama, wala yalzam, na hailazimu min wujudihi, kuwepo kwa hiyo sharti, wujudun wala adam. Na si jambo kubwa, yani hailazimu ati ile sharti ikiwa basi pia mashuruti iko. La, haimaanishi kuwa sharti ikiwa mashuruti haipo. La, yani kuwepo kwa sharti haimaanishi kitu chochote. Kiufupi ni hivyo, kuwepo kwa sharti hailazimu na haimaanishi kitu chochote. Sharti iweza kuwa na mashuruti iwe haiko, sharti iweza kuwa na mashuruti iwe iko, haina neno. Lakini lidhati, hii lidhati katika kitabu hiki hatutoeleza kwa dhati yake. Kwa ufupi tutasema kwa dhati yake, lakini kuna maelezo, kuna maelezo, kuna maelezo na kidogo yahitaji yani tadgig ni kitu kidogo kina ugumu. Tama almuhim, la yalzam min wujudihi wujudun wala adamun lidhati, na hailazimu kuwepo kwa hiyo sharti alwujud wala aladam, kuwepo kwa mashuruti au kutokuwepo kwa mashuruti kwa dhati yake. Mfano ule ule mfano wa kuelekea kibla. Lau utaona mtu anketi na yuelekea kibla, moja kwa moja utasema hiyo swali? La. Lau manake kibula, kuelekea kibla ni sharti min shuruti swala. Lau utamwona mtu elekea kibla, ma maana dhalik? Wujida shart, wujida shart, ashartu mawjud. Moja kwa moja utasema yule swali, utakwambia la. Yaweza kuwa yuswali na yaweza kuwa afanye nini? Haswali. Kwa hivyo kuwepo kwa sharti ya kisheria, ama maana ya sharti kisheria, kuwepo kwa sharti haimaanishi wujud almashrut, haimaanishi kuwepo kwa nini? Kwa lile jambo lilowekewa sharti, ile sharti muayyan. Tamam, hii ndio taarifu ya ashart. Na maulama watuambia ashartu inaweza kuwa ni ya kiakili. Ashartu imma aqliyun wa imma adiyun wa imma shar'iyun wa imma lughawiyun. Sharti inaweza kuwa la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah, inaweza kuwa ni kitu cha kiakili, inaweza kuwa ni kitu cha kinini? Cha kiakili, na inaweza kuwa ni kitu, ni sharti ya kisheria, na inaweza kuwa ni sharti ya kikawaida, na inaweza kuwa ni sharti ya kilugha. Ama sharti ya kilugha maarufu kwenye lugha husoma in kana kadha fa kadha, in kana kadha. Sharti ya kilugha lazima kuna nini? Kuna in, ama adatu shart yoyote katika adawati shart, akhawat in, kusema in kana In jaa fulan saukrimu ila akhir, in ata fulanun sanadrus au hakadha. Hiyo ni sharti ya kilugha. Kuna sharti ya kisheria. Masharti ya kisheria ni haya masharti ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea na Mtume wake sallallahu alaihi wasallam wametuwekea katika, kwa mfano, masharti ya swala, masharti ya somu, masharti ya hija, masharti ya zaka. Haya ni masharti ambayo ni masharti ya kisheria, si masharti ya kiakili wala si masharti ya kilugha wala si masharti ya kikawaida. Kuna masharti ya kikawaida. Masharti ya kikawaida mfano wake ni kama kutembea kwenda msikitini katika swala ya Ijumaa. Ile ni sharti ya kuswali Ijumaa. Ile ni sharti ya kuswali nini? Yani tutasema katika masharti ya kuweza kuswali Ijumaa nini? Ni uweze utembee kwenda mpaka msikitini. Ile inaitwa ashart al-adi. Ni sharti ya kikawaida. Manake ni sharti ambayo si ati ni ya kiakili. Manake aweza kuwa mtu yeye siku nzima anketi tu pale msikitini. Kwa hivyo si lazima aende akatembee. Kutembea. Kwa hivyo kule kutembea, sisi tutamwambia mtu, bwana wewe unataka kuswali Ijumaa lazima utembee. Hii ni sharti aina gani? Ni sharti ya kikawaida. Ni sharti ya kufanya nini? Ya kikawaida. Na sharti ya kiakili ni kama kusema aljunun shartu afwan, al-aql shartu taklif. Akili ni sharti ya nini? Ya mtu kuwa amekalifishwa na sheria. Hii ni sharti ya kiakili. Kwa sababu gani? Sheria imekuja, mtu anamzungumzisha mtu mwingine. Yani Mwenyezi Mungu anatukhutubia sisi, anatuhutubu sisi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuhutubu sisi. Yeye atuzungumzisha, fanya hiki, fanya hiki. Sasa yule mwenye wazimu hafahamu. Utamwambiaje yeye ni mukallaf na hafanyi nini? Hafahamu. Hadha ghair maqul. Hadha ghair maqul. Basi hii ni shartun aqliyun. Hii ni shart aqli. Naam. Asema Sheikh, fashartu wataqyidu bilwasfi. Sharti tushamaliza. Asema na kuweka kaidi kwa sifa fulani. Kuweka kaidi kwa nini? Kwa sifa fulani. Na hapa mtu aweza kudhani ni kwa mfano useme a'tig ar-rajul al-mu'min. Maana ile al-mu'min pale inakuwa nini? Ni sifa, sio? A'tiq ar-raqaba al-mu'mina, wacha mtumwa ama shingo ya mu'min. Mtu aweza kudhani kwa hiyo at-taqyid bi sifa ni uweke tu sifa baadaye. La, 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 la. At-taqyid bi sifa inaweza kuwa ni kweli ni sifa, na inaweza kuja pia kwa namna ya hal. Inaweza pia kuja kwa namna ya nini? Ya hal. Sawa? Inaweza kuja kwa namna ya nati. Ndio hiyo asli, yani sifa. Na inaweza pia kuja kwa namna yoyote nyingine. Kwa mfano ni jumla. Kama almuhim, kitu chochote kinachofanya, kinachotia kaidi, kinachoongeza nini? Kaidi. Basi kitu kikiwa chaongeza kaidi moja kwa moja ile inaingia katika at-taqyid bi sifa. At-taqyid bi sifa. Hata kama kihakika si sifa. Kwa mfano useme a'tiqi ar-rajula yaktubu. A'tiq ar-rajula qa'iman. Muate ama muache huru mwanamume hali ya kuwa amesimama. Hii ni qaidi hii. Hii ni nini? Ni qaidi. Si ni qaidi. Maana hali fulani, qaiman ni hali, sio hali fulani, basi hufai kumwacha katika hali nyingine. Yani yule ambaye amesimama ndio fanya nini? Basi hii ni kama nini? At-taqyid bi sifa. Huyu umetia qaidi. Ilikuwa asli ni atiqa ar-rajula, muate mtu huru, yule mtu huru, lakini uliposema atiqi ar-rajula qa'iman, muate yule mtu hali ya kuwa amesimama, hii ni qaidi, basi inakuwa ni takhsis, ni mukhas, ni takhsis hii. At-taqyid bil wasfi, at-taqyid bil wasfi. Kisha sema wa taqyid bil wasfi ittasal. Hizi ndo ni muttasil hizi. Kadhaka al-istithna, na vile vile pia nini istithna, na atazungumzia istithna inshallah katika baiti inayofuata. Vile vile pia istithna hatutorefusha hapa, manake katika baiti inayofuata yeye mwenyewe amerefusha, ma ataeleza, atarefusha sana masaili ya istithna. Anasema wa ghairuha infasal, na isizokuwa hizi tatu ni munfasil, ni al-mukhassis al-munfasil. Kisha beiti inayofuata asemaje? Wa haddul istithnai ma bihi kharaj min al-kalami ba'd ma fihi indaraj. Asema na haddi ya istithna. Yani yeye amesema haddi, lakini kihakika maanisha taarifu tu, manake taarifa atakayoitaja hapa ni rasm, si haddi kihakika. Na haddi ya istithna, nini haddi ya istithna? Asema wa haddul istithnai ma bihi kharaj, ni ile ambayo imetoka kwa kutumia hiyo, imetoka minal kalami, imetoka kutoka katika neno, baadhu, imetoka baadhi, ma fihi daraj, baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimeingia, baadhi ya vitu ambavyo nini vimeingia. Na taban kuna taarifa ambayo itakuwa ni sahal, maanake hii taarifa hii kwa vile ni katika abiati kidogo inatatiza. Tukirudia asema wa haddul istithna, na haddi istithna ma bihi kharaj min alkalami Ba'dhu ma fihi indaraj. Ni kama hapa kuna takdim na taakhiri, useme ma bihi kharaja ba'dhu min al-kalami, ma bihi kharaja ba'dhu al-kalami, ma fihi indaraj. Yani istithna ni kutoa ni kitu fulani kitoke katika maneno, na kitu kile ilikuwa asli kimefanya nini, kimeingia. Kitu fulani kile asli ilikuwa kimefanya nini, kimeingia. Wa haddul istithnai ma bihi kharaj min al-kalami ba'dhu ma fihi indaraj. Na taarifu yani ya usahl wenyewe wasema istithna ni nini? Ikhraju ma laulahu la dakhala fil kalami sabiqi bi illa au ihda akhawatiha. Yani ikhraju ma laulahu ni kutoa kitu ambacho lau si hicho kitu. Ikhraju ma ni kutoa kitu, laulahu lau si hicho kitu, la dakhala fil kalami sabiqi, kuna vitu vingeingia katika yale maneno yalotangulia. Bi illa, ikhraju bi illa ni ikhrajun bi illa, ni kutoa kwa illa au ihda akhawati, au moja ya zile ndugu zake. Hii ndio istithna. Istithna ni kutoa kitu kwa illa au moja wa ndugu zake, kutoa kwa ambao lau si kutoa huko, lau si kutoa huko, angalia ma laulahu au lau ay laula al-ikhraji, lau si kutoa huko basi la dakhala fil kalami sabiqi, ingeingia mambo mengine yangeingia katika, ama hivi vitu vilivyotolewa vingeingia katika maneno yaliyotangulia. Hivi vitu vilivyotolewa la dakhala, yani la dakhala al ma la dakhala ma, ikhraju ma ni kutoa vitu ambavyo laulahu, lau si hiyo ikhraji, la dakhala, la dakhala ni fi'li, sio faili yake ni nini? Ni ile ma pale tulioitanguliza. La dakhala yani haya yaliyotolewa ingeingia, la dakhala fil kalami sabiq, yangeingia katika yale maneno yaliyofanyia yaliyotangulia. Mfano wake ni useme jaa tullabu illa zaidan, jaa tullabu illa zaidan, wamekuja wanafunzi isipokuwa nani? Isipokuwa Zaidi. Sasa lau istithna nini? Ni kumtoa huyu Zaidi, ikhraj ma laulahu, ikhraj ma laulahu ni kutoa Zaidi. Tukifasili ma hapa kwa Zaidi ni kumtoa Zaidi, ma ikhraju Zaidin, laulahu ma laulahu, lau la ilaha illallah, lau si hiyo istithna la dakhala Zaidun fil kalami sabiqi, Zaidi angeingia katika haya maneno. Yani tuliposema jaa tullabu, Zaidi pia anaingia katika maana hiyo, lakini tulipofanya istithna Zaidi akafanya nini? Akatolewa. Kwa hivyo al-istithna huwa ikhraju ma laulahu la dakhala fil kalami sabiqi bi illa au ihda akhawati, yani ma utumie illa ama moja ya zile ndugu zake. Katika nahwu hutajwa asema waqila, na pia kuna taarifu nyingine asema qaulun muttasil yadullu ala anna al-madhkuri ma'ahu ghair muradin bil qawl al-awwal. Asema katika taarifu, na hii taarifu inaweza kuwa ni sawa, anasema ni qaulun muttasil, ni neno lililoshikana, na neno hilo yadullu ala anna al-madhkur, inajulisha kuwa lile jambo lililotajwa, yani hili jambo lililotolewa, anna al-madhkur, hili jambo lililotolewa au al-mukhraj, ma'ahu, lilotajwa pamoja nayo, yani pamoja na mustathna, pamoja na mustathna, nasema ghairu muradin, ma'ahu ay ma'a al-mustathna minhu afwan, qaulun ni neno muttasil liloshikana, yadullu linadulisha, ala anna almadhkur, ya kwamba hili jambo lilotajwa ambayo ni madhkuri, ma'ahu pamoja nayo, pamoja nayo nini? Yani almustathna minhu, ghairu muradin, yadullu ala anna almadhkur ghaira muradin, yadullu anna almadhkur ghairu murad, afwan, maana ghairu hapa ni ismu anna, sio ala anna almadhkura ghairu muradin. Kwa hivyo hapa ni ismu anna, ghairu ni ismu anna. Tamam, ghairu muradin yani sio mapendelewa bilqauli alawwali, kwa lile neno la kwanza. Ni neno hii istithna nini? Ni lile neno ambalo la kuonyesha kuwa hili neno la pili tulilolitaja lililokuja baada ya adat istithna, hili neno la pili sio katika mapendelewa katika lile neno la kwanza. Yani ukisema jaa tullabu, wamekuja wanafunzi, hapa umependelewa wamekuja wanafunzi, yani wanafunzi wote. Uliposema illa zaidan ni kama umetujulisha hii illa zaidan, sasa ndio hiyo kaulu muttasil, ndio istithna hiyo. Sasa illa zaid hii inakujulisha kuwa bwana, mimi nilikuwa sipendelei kuwa Zaidi amekuja. Kwa hivyo hii ya kuonyesha kuwa Zaidi ambaye ndo madhkuri, ndo ambaye ametajwa pamoja na mustathna minhu, huyu Zaidi si mapendelewa, sio mapendelewa tulipokuwa tukisema at-tullab. Hakupendelewa yeye tuliposema at-tullab. Asema wa haddul istithnai ma bihi kharaj min al-kalami ba'dhu ma fihi indaraj. Naam, wewe utaona hapa shekhe kidogo katika istithna amefanya ameleta matafsili. Maana atazungumzia masharti ya istithna hapa. Baada ya muda mchache, yani katika beti inayofuata atazungumzia masharti ya nini? Ya istithna. Mbona akafasilisha hivi? Naam, amefasilisha hivi kwa sababu Ukiangalia sharti hakufasilisha, ameitaja tu. Ataqid bilwasfi hakufasilisha, ametaja tu. Istithna akafasilisha. Kwa sababu istithna maulama watuambia ina mabahith mingi, na hiyo ndo asli katika takhsis. Na hiyo ndo asli katika nini? Katika takhsis. Al-aslu fi takhsis al-istithna. Ile kitu cha kawaida cha kwanza kinachotumika kufanya takhsisi ni istithna. Sasa shekhe katika istithna taban lazima kidogo aeleze, afasilishe zaidi kuliko nini? Sharti na nini? Na ataqid bisifa. Kisha asema shekhe wa shartuhu alla yura munfasila, na sharti yake ni isionekane kuwa ni munfasil, yani isiwe peke yake, walam yakun mustaghriqan lima khala. Inshallah hii beiti hii kwa ajili ya muda, inshallah tutaendelea katika madarasa yatakayokuja, maana kidogo yani beiti ina maelezo marefu na muda naona ndo huo. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.